Wasiwasi umeendelea kuwa mkubwa kwa mashabiki wa klabu ya Simba, na hiyo ni mara baada ya uwepo wa tetesi kwamba mchezaji na golikipa wa klabu ya Simba Aishi Manula huenda akaukosa mchezo wa hii leo ambao utazikutanisha klabu za Simba pamoja na watani wao kwa maana ya klabu ya Yanga. Habari zaidi zinasema kwamba Aishi Manula atalazimika kuukosa mchezo huo kutokana na majeraha ambayo ameyapata. Wachambuzi mbalimbali kila mmoja amezungumza la kwake. Nimepita katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa kwake Farhan Junior, mchambuzi wa soka kutoka Clouds FM, lakini pia mwenyewe amekwisha kujiweka wazi kwamba ni shabiki wa klabu ya Simba. Ameandika hiki: kuna uwezekano mkubwa kuwa Aishi Manula akakosekana katika debi ya kesho, yani ya leo sasa, kutokana na changamoto ya majeraha ambapo huenda akafanyiwa upasuaji wiki mbili mara baada ya hivi sasa. Uwezekano mkubwa ni Ali Salum akisimama langoni kesho, yani leo hii Jumapili, kutokana na ukweli kwamba Beno Kakolanya amekwisha malizana na Singida Big Stars na tetesi zikisema atajiunga nao msimu ujao. Hiki amekiandika Farhan Junior kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa akaenda mbele zaidi akiandika tena katika posti nyingine akiuliza, who is the man between the sticks tomorrow? Ni nani ambaye alikwenda kusimama katikati ya milingoti ile miwili? Ni Ali Salum ama Beno Kakolanya kesho kwenye debi, yani leo sasa. Akaandika tena, Beno Kakolanya ni jibu la kimbinu na kiufundi, ana uzoefu na debi na pasina shaka mabeki hawatofanya kazi ya ziada au kuwa na hofu sana kutokana na aina yake ya uchezaji. Kwa nini kuna maswali mengi? Kama nilivyoripoti mapema asubuhi kuwa Beno ameshamalizana na Singida Big Stars na hivyo kuna siasa ya mpira hapo kati ya kuelekea debi. Nje na hapo hakuna sababu ya Beno kutosimama langoni. Kutoka kwa vyanzo vyangu ni kuwa kuna vikao vya hapa na pale kati ya waandamizi wa Msimbazi na Beno, huku akiamini ndio jibu pekee na sahihi kimfumo kesho aanze, yani katika mechi ya leo. Ali Salum is always ready under any given circumstances. Basi the goalie is up to the challenge, akimaanisha kwamba Ali Salum yeye muda wote yuko tayari katika hali yoyote ile na kwamba goli yupo katika changamoto. Haya, tunasubiri kuona kwa sababu maneno ni mengi, kila mtu akisema lake. Ali Kamwe naye akiposti picha, naye akiwatania Simba, akiweka picha ya mtoto ambaye yupo wodini, halafu ni kama anaogopa hivi, haijafahamika kama ni sindano ama kitu gani, halafu anaonekana wahudumu kama wakimbembeleza.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.